Mizimu na majini, upande wetu kuna Mungu. Katikati ya madeni na njaa, upande wetu kuna Mungu. Hey, yo, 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 yo. I don't know unapitia situation gani ambayo umeiombea kwa miaka ngapi imekataa kutoka. Lazima uelewe ni mapito. Napenda mstari wa nane, nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko upande wangu, kwa maana wewe upo pamoja na mimi. Hebu weka mkono kwenye kifua chako, sema Mungu yuko pamoja na mimi. Sema ee moyo wangu, siogope tena, Mungu yuko upande wetu, katika jina la Yesu. Sikia mstari unabomoa akili yangu sana. Anasema mstari wa 4, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Utakuja kugundua kila mchungaji huwa anakuwa na fimbo. Hakuna mchungaji wa ng'ombe anakosa fimbo. Mimi nataka kwambia fimbo ya Mungu iliyoshika si fimbo ya kukupiga, ni fimbo ya kukuweka kwenye mstari. Anasema gongo yako na fimbo yako vyanifariji. Oh! Wasipotufariji kuna gongo inafariji. Wasipotufariji kuna gongo inatufariji. Sijui ninaeleweka ama nafanya nini. Nasema ukikosa watu wa kukutia moyo, gongo yako na fimbo yako. Hata tumefanya kazi kwa ofisi ambayo wanatuchukia, wanawaza mabaya, hatukufuata faraja kwao. Anasema gongo yako. Hii mstari ni ya mayatima na wasio mayatima. Gongo yako na fimbo yako yanifariji. Nimependa verse moja, Daudi anasema baba na mama wanaweza kuniwacha. Hey, ninarudia tena, baba na mama wanaweza kunitenga. Ina maana kaka na dada wanaweza nitoroka. Unaweza zaliwa na mama yako akasema una kichwa kikubwa. Unaweza zaliwa na baba yako akasema una tabia mbaya. Unaweza zaliwa wajomba wakasema huna hela. Lakini Daudi ananibariki anasema baba na mama wanaweza kuniacha, lakini Mungu, nasema lakini Mungu, nasema lakini Mungu. Marafiki wanaweza kukugeuka, lakini Mungu. Ukiona tunapenda Mungu tulishaachwa na watu sana. Ukiona tumejibana kwa Mungu tunajua watu wanaweza geuka kesho. Yeye hageuki asubuhi wala jioni. Yeye ni pepo.